Nyika Yanga mbele ya waandishi wa habari, naye akathibitisha kumnasa kiungo huyo na kumtambulisha rasmi kwa wanajangwani.
Na hii ilikuwa ni jioni ya leo majira saa 10 pale kuanzia majira hayo Jangwani kiliwaka.
Naam.
Nimeingia kandarasi ya mkataba wa miaka 3 na Faisal kutoka timu ya JKU Zanzibar. Klabu imeingia kandarasi ya miaka 2 na Jafari Mohamed kutoka Majimaji, lakini alikuwa ameshamaliza mkataba wake Majimaji. Kumbuka sasa hivi tuna mwalimu mpya, kila mwalimu anakuwa na falsafa yake na viungo. Mpira sasa hivi unachezwa na viungo, kwa hiyo mwalimu anaweza akahitaji hata viungo 7. Kwa hiyo sisi tunachukua matakwa ya mwalimu anayotaka. Yanga ni timu ambayo ina viongozi wanaotumia weredi mkubwa. Tunajua, nafikiri kama unakumbuka hata usajili wa Rafael Daudi ulikuwa na matatizo mwanzoni, mara amekwenda huku mara amekwenda huku. Lakini kumbuka huyu mchezaji ana mkataba na klabu yake. Sasa kama mchezaji anakuwa na mkataba na klabu yake, viongozi wa timu husika wanaohitaji mchezaji inabidi wakamalizane kwanza na klabu yake. Lakini kama kuna klabu imemsaini mchezaji kabla hajamalizana na klabu yake, ina maana hiyo ni kosa la jinai. Ndio maana sisi tumekuja na viongozi wao, maana tumekwenda tumewafuata, wametulizia kumchukua mchezaji.
Hayo ndio mambo ambayo yamejitokeza kwa siku ya leo, na huyo ni Hussein Nyika, mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya club ya Young Africans. Sasa wakati hayo yakiendelea kwa wanajangwani, walikuwa na viongozi pia kutoka JKU, na wao ndo walikuwa na maneno ya kusema, na mmoja viongozi hao ni Kombo, yeye ni meneja wa JKU.
Naam. Naam. Naam.
Kwa jina naitwa Mohamed Kombo Hamadi, umaarufu naitwa Afandi Chimudi, ni meneja JKU Sports Club. Nipo hapa kwa niaba ya mchezaji Faisal Salum. Faisal Salum hadi kufikia muda wa saa 10:30 leo alikuwa ni mchezaji wa JKU, lakini kuanzia sasa hivi naongea, Faisal Salum ni mchezaji wa Dar es Salaam Young African. Kwa uhalali kabisa. Swala limekuja, je, tumepata utata, sijui Faisal kasajiliwa wapi, kasajiliwa. Hiyo sio kweli. Taratibu za mpira duniani kote zinaeleweka. Mchezaji anakuwa anakwao, mchezaji analelewa. Huwezi tu kumchukua mchezaji from nowhere ukasema huyu ni mchezaji wangu. Mchezaji anakwao. Kwao ilikuwa ni JKU, ni kwamba tumemlea na alikuwa na mkataba katika timu yetu ya JKU. Au Singida walichokifanya ni kosa, lakini mimi navishangaa tu vyama vya mpira, majukumu wanayajua, wanashindwa kuvichukulia vilabu hatua. Tena mimi naomba iwe ni fundisho kwa vilabu vyote ambavyo vitachukua mchezaji ambaye ana mkataba wakamsaini bila kwenda klabuni kwake, wajue hilo ni kosa bwana. Wachukuliwe hatua watu kama hao, wanaharibu mpira na utamaduni mzima na falsafa ya mpira wa Tanzania.
Musa Mwakisu, JKU wenyewe tayari umeshawasikia hapo walichokizungumza, na wao ndo walikuwa ni mali ya mchezaji Faisal Salum. Una lipi la kuzungumza katika hilo?
Sheria inawabeba JKU na sheria pia inawapa nafasi Yanga kwa sababu wamekwenda kuzungumza kwa timu ambaye ndo wazazi wa huyo mchezaji, kwa maana wenyewe Waingereza wanasema parent club, yani ndo timu ambayo inamiliki mchezaji huyo. Sasa hilo suala la Singida United kuweza kumtambulisha mchezaji bila ya makubaliano na haswa akiwa na mkataba itakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama unavyofahamu katika mpira wetu kwamba kumekuwa na sarakasi nyingi sana za hapa na pale ambavyo wakati mwingine zimekuwa ziusaidii mpira wetu kwa sababu timu nyingi sana zimekuwa zikitokea mara kwa mara zikifanya matukio kama hayo. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa kwa upande wa kiongozi wa timu ya JKU, lakini pia kwa upande wa Yanga, kwa sababu wenyewe wamekwenda kuzungumza na klabu moja kwa moja ambayo ina mkataba na mchezaji husika. Kwa hiyo kwa nukta hii Yanga watakuwa wamefuata mkondo halali, lakini kwa Singida United labda kuna njia nyingine wameitumia, lakini kwa mujibu wa sheria kwamba Yanga wako sahihi kwa mujibu wa sheria.
Sasa tukiwa Yanga wako sahihi kwa mujibu wa sheria, na hiki ndio ambacho kinaonekana kwa sababu JKU wenyewe tayari wameshathibitisha juu ya mchezaji huyo na kusema kwamba mali ya mchezaji huyo kwa sasa ni Young Africans.
Ni Yanga. Naam.
Sasa mara baada ya sintofahamu hiyo kujitokeza, Festo Sanga, mkurugenzi wa Singida United, akaibuka tena na kuzungumza maneno haya.
Naam.
Kwa hili dogo ambalo linaendelea la mchezaji Faisal Salum Abdalla ambaye sisi kama Singida United tumemsaini jili kwa mkataba wa miaka 3, tukiwa tumekutana naye chini ya mwanasheria na chini ya wakala wake. Mchezaji amesaini mkataba akitumikia Singida United kwa miaka 3 na sehemu kubwa ya fedha ameshaichukua, na si pre-contract kama watu wanavyodhani kwamba ni pre-contract. Ile ni contract kati ya Singida United na mchezaji ambayo inatambulika na kimsingi, na ndiyo itakayotumika katika usajili wake kama endapo tutakuwa tumefikia makubaliano ya kumsajili pale ambapo TFF wataamua vinginevyo, kwa sababu sisi tunachoamini kwamba mchezaji huyu amesajiliwa na Singida United. Haya ambayo yametokea kwamba pia amesajili Yanga ni jambo ambalo ni double standard, ni double standards kwa sababu linaweka Tanzania njia panda, kwa maana wanashindwa kuelewa lipi ni lipi. Kwa hiyo sisi tunachotambua kwamba vyombo vinavyohusika na mambo ya mpira vipo ambavyo ni TFF na bodi ya ligi, hao ndio watakaoamua hatima ya usajili wa mchezaji wetu Faisal Abdalla Salum Toto. Sisi tushamalizana na JKU, tulishakaa vikao, tulishamaliza kila kitu, na kimsingi hata malipo yake taratibu zote zilishaanza. Kwa hiyo hili ambalo limetokea ni jambo ambalo hata sisi limetuweka katika njia panda, lakini kimsingi ndio mambo ya mpira. Mpira wa Tanzania professionalism inakuwa inapungua, lakini hata wachezaji wetu wanatambua wanatakiwa kuwa na maamuzi na kuwa makini, na hata viongozi wa mpira tusitangulize tamaa mbele, lakini tuangalie professionalism na faida ya wachezaji wetu kuitumikia nchi yetu na kutumia vilabu vyetu. Lakini kikubwa ni kwamba hili jambo tunalotambua kwamba mchezaji ni wa kwetu na mkataba wa miaka 3 kama ambavyo umeona kwenye TV na kwenye videos mbalimbali na kwenye picha akisaini mkataba na Singida United chini ya mwanasheria. Lakini kilichotokea Yanga ni sehemu ya mpira, na tunaamini kabisa kwamba tutafika mwisho vizuri, kwa sababu sisi ni vilabu ambavyo tunaheshimu taratibu. Kwa hiyo kama kuna taratibu zimekiuka, basi TFF na bodi ya ligi itatusaidia kuamua.
TFF na bodi ya ligi watasaidia ama kuingilia kati suala hili ambalo limezua sintofahamu kwa siku ya leo kwa mchezaji kusajiliwa katika vilabu viwili tofauti. Ila hili Mwakisu si mara ya kwanza kutokea kwa klabu ya Singida United. Sasa inaonekana ni kama mazoea kwa upande wao.
Ukitazama kwamba ni makosa wakati mwingine huwa yanatokea kwa baadhi ya vilabu kufanya katika hatua kama hiyo, lakini nikisimama katika hili kwa sababu nikimsikiliza Festo Sanga anasema kwamba ni jambo dogo, lakini ukitazama katika sura kabisa ya kiweledi si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kama unashuhudia leo hii mchezaji anakuwa ana saini sehemu tofauti tofauti, ni kitu ambacho kina tatizo kubwa. Lakini pia ameenda mbali zaidi, anasema kwamba wameingia mkataba pamoja na mchezaji na wakala wake, lakini kikubwa walichotakiwa kufanya kwanza ni kuingia makubaliano na klabu, lakini pia baadaye akasema kwamba wameingia makubaliano na viongozi wa JKU. Lakini ukimsikiliza kiongozi wa JKU Mohamed Kombo Hamadi anasema kwamba wao wamekubaliana na Yanga na wao wamemruhusu kwenda Yanga. Kwa hiyo ni mambo ambayo nafikiri tutakwenda hatua nyingine, ni vitu ambavyo vinatokea pia hata barani Ulaya. Kuna mwaka ilitokea Manchester United walimsajili mchezaji John Obi Mikel akitoka katika klabu ya FC Lyn ya kule nchini Norway, lakini baadaye ikaja sintofahamu. Obi mwenyewe kwa upande wake pamoja na wakala wake wakasema kwamba alilazimishwa kujiunga na klabu ya Manchester United wakati huo akiwa na umri mdogo, na baadaye FIFA ikatoa maamuzi kwamba klabu ya Manchester United walipwe fidia na klabu ya Chelsea kwa kile ambacho kilichotokea. Nafikiri kwa sasa hapa kwa nukta ya maongezi, mwisho wa siku ni kwa upande sasa wa TFF.
Na TFF pamoja na bodi ya ligi kama ambavyo mwenyewe Festo Sanga amesema.
Naam, lakini ni vitu vibaya ambavyo havitakiwi.
Na kwa mchezaji mwenyewe Mwakisu inakuwaje mpaka
Ni makosa. Unajua moja kati ya matatizo makubwa sana kwa wachezaji wengi wa Kitanzania, unajua ili mchezaji akamilike, ukiacha kwenye miguu, lakini pia anatakiwa awe imara kichwani.
Naam. Na mwanamichezo, una maoni gani juu ya hili ambalo limetokea kwa siku ya leo? Ni sitofahamu ambayo imezua taharuki miongoni mwa wadau wa soka ama kabumbu hapa nchini Tanzania.